Masud Masudi, nimekutana na Masud Masudi, Manju wa mziki, moja kati ya watangazaji gwiji kabisa, na kama ukitaka kujifunza huyu jamaa atakupa vitu vingi sana. Inakuwaje?
Ah, wewe tu.
Bwana, mziki wetu unaonaje sasa hivi, umekuwa au unadondoka?
Mziki gani?
Wa kizazi kipya huu wa vijana.
Sasa mbona umeanza kusema mziki wetu? Mimi ungesema tu mziki wa vijana, kwa sababu unaposema mziki wetu hatuna mziki wetu mpaka sasa. Ndio maana unaona watu wanashindana, nani anapiga mapiano nzuri, nani anapiga singeli nzuri, nani anapiga zuku nzuri, nani anapiga R&B nzuri, nani anapiga bongo flava nzuri. Kwa hiyo ungeniuliza mziki wa vijana unasemaje, sio mziki wetu, kwa sababu hatuna chetu hapa. Tuna copy mziki tu kutoka kwa watu. Hakuna mtu atakayebisha hilo.
Ili tuwe na mziki wetu unatakiwa tufanyeje?
Tushafanya, isipokuwa watu watake ku accept. Kuna baraka gani kama serikali ya awamu hii ya sita kuamua kutenga bajeti kabisa kupitia Wizara ya Sanaa na Utamaduni na kutafuta wadau, tukazunguka nchi nzima kusikiliza vionjo kutoka kwa makabila yote yaliyomo nchini Tanzania, tukaibuka na midundo yote ikaingia studio, ikawa sampled kisayansi, tukatoa na producers kit ambazo ni kivunge cha Mtozi na kikazinduliwa rasmi na watu wakapewa offer, wasanii hawa underground na wasanii kwamba kama mtatumia kivunge chetu hiki cha Mtozi, basi serikali itawaingiza studio, serikali itawafanyia matangazo. What more do you need, Nelson?
Wasanii wana nini sasa hapa tuseme?
Ndio waulize wao, kwa sababu mimi sio msanii. Mimi nitajibu mambo ambayo yananihusu mimi.
Labda hawana taarifa.
Labda wewe ndio huna taarifa. Wao wote walihudhuria kwenye kikao kile na waziri alikuwepo na akawapa ofa hiyo. Sasa hawana taarifa nini? Mimi nakupa homework, kawaulize wewe, kweli mna taarifa hamna taarifa?
Tuangalie labda mambo ya biashara yanawafanya wana sita kujaribu hii kitu ambacho mmekifanya.
Sasa kwa sababu mimi si msanii na mimi sifanyi biashara ya muziki, nadhani hilo swali lingeelekezwa kwao wao. Mimi nitazungumzia tu kwenye eneo la kitaalamu kuhusu muziki basi. Mimi si marketer.
Umenipa kitu kipya, lakini wewe unasikia pia mziki ambao upo sokoni, unasikia mapiano, sijui singeli sio za kwetu. Ukisikiliza na hiki ambacho mmekifanya, inaonekana kama labda wasanii hakitawapeleka mbali zaidi sokoni kwa jinsi ambavyo labda midundo.
Swali lako zuri, ni kama vile unasema unasikia mitandao watu wanaongea Kiingereza, Kifaransa, Kispanish, Kichina, unadhani wakiongea hichi Kiswahili labda watu wapata biashara sana. Nelson, Kiswahili ndio lugha yako. Unaweza ukaiga lugha za watu ndio ukaonekana una sound kama mzungu, una sound kama Mchina, una sound kama Mjerumani, lakini Kiswahili chako ndo lugha yako ya baba yako na mama yako. Sasa kama unasema lugha yangu mimi haiwezi kanipa biashara, kuna tatizo kubwa zaidi kuliko biashara. Itakuwa tatizo liko kwenye kichwa sasa, kwa sababu mkataa kwao ni mtumwa.
Tumeona performance za wasanii wa Tanzania wanapoenda nje na wanapokuja nyumbani, na inafika sehemu kumekuwa kuna mjadala kwamba itafika sehemu wasanii tuambiwe walipe mashabiki, kwa sababu mashabiki wanafanya kazi ya wasanii. Performance ya wasanii inaonekana iko chini sana. Mitandao mingi inasema oh, mnatuimbisha badala ya kufanya kazi yenu nyinyi hapa. Hii wewe unaionaje hasa ukiangalia
Haijawahi kutokea toka dunia hii ilipoumbwa kwamba wasanii wawalipe washangiliaji, kwa sababu pale alipokuambia ushangilie alikushikia bastola eh? Hebu niambie wewe, kwa mfano Diamond leo afanye show au afanye Alikiba uwanja wa Taifa, kisha aweke kiingilio kitakuwa buku, patakuwa hapatoshi pale. Sasa alikuta nani pale? Akikwambia piga kelele, kakulazimisha upige kelele? Si unapiga kelele mwenyewe bwana. Toka dunia ilipoanza mwanamuziki ndo anayeshangiliwa. Mwanamuziki hawashangilii wale wanaokuja kumsikiliza yeye bwana. Hamna hiyo kitu duniani, haijawahi kutokea. Hayo ni mambo tu ya mitandao ya jamii, kwa sababu sasa hivi watu sana mitandao hasa yetu sisi tunapenda umbea umbea, yani kuzungumza mambo mepesi mepesi tu, ujinga ujinga, ili upate likes. Lakini on a serious note, unamlipaje eti wasanii watawachaji vipi? Nilokuita mimi nani? Wewe si ndio umekuja kunifuata hapa? Na kulipa vipi?
game inavyoenda sasa hivi? Tukiitazama turudi kwenye sehemu ambayo labda performance, mara nyingi umeona performance labda za wasanii wetu wa nyumbani, unaonaje ukilinganisha labda na wasanii wengine kama hii ambayo tuko tunaifuatilia Balloon?
Swali lako naweza nikasema zuri sana. Kinachotuchelewesha sisi, kwa sababu kwenye mambo serious kama mziki, kama marketing, mziki ni marketing. Sasa hivi kama unavyosema umeingia kwenye international market, tunakwama wapi? Bado tunaleta siasa kwenye masuala muhimu kama muziki. Muziki unaunganishwa na wanamuziki wenyewe kwa mahali wanakotoka. Tunapoleta CCM, Chadema kwenye muziki, Tunafanya makosa makubwa sana. Mimi ushaona hao ambao wanataka mitume wapya hawa sasa hivi kutoka Nigeria. Sishangai nikimwona Burna Boy na Wizkid wakafanya kolabo, kwa sababu wao wanapokuwa ndani, sisi huku tunaitwa Watanzania tu. Sisi tunapowaita wale hatuwaiti Burna Boy na Wizkid, tunawaita tu wa Nigeria, na wanasema Watanzania. Sasa unapokuja Nigeria wale hawaitani huyu ni Burna Boy, huyu ni Wizkid. Sisi ni wa Nigeria. Watanzania hatuwezi, waseme Diamond wala Alikiba, Watanzania hawatuwezi. Lakini sisi hapa bado tuna wewe timu kaskazi, timu kusini. Unapoleta habari ya East na West Coast hapa nchini kwamba ndio tunataka kila mmoja apate bang, tuwe na mashabiki, tuwe tuna timu zetu, hatuwezi kufika on an international stage kwa sababu tayari tumegawana mapanga hapa. Mimi nakupa, hebu ufikirie hili, mwambie Diamond na Alikiba watoe collab, wanaweza kufanya hivyo?
Possibly kibiashara maybe
Ina maana wao hawajui biashara, wewe unayeniuliza hapo unaijua biashara kuliko wao.
watachukua mashabiki wao pamoja, watapunguza social network interaction maybe.
Unapodili na mashabiki, watu ambao huna uhakika nao, ndio unapoanza kufanya makosa. Wenzetu wale wamefika kiwango cha kuperform vile kwa sababu wana umoja, alafu wanadili na madistributing company ya kimataifa. Unaposema misaini mikataba na Sony Corporation au Atlantic Records, unanielewa, au CBS, sio vitu vya mchezo mchezo tu. Hapa nasikia kuna watu wana record labels hivi. Unajua what it takes to own a record label? Record label ni nini? Sio majina tu. Record label ni ile investment unayoweka kwenye record label. Ili habari leo tunamtangaza msanii mpya, kesho tunamtangaza msanii mpya, huyu akubaliani na sisi tunaachana naye. Unapofanya biashara wewe weka vitu vyako kwenye shelves, kisha ndio utajua biashara gani inayouza zaidi. Wenzetu wametushinda. Angalia mtu kama Burna Boy au nani Wizkid alipoenda perform UEFA Champions, kenda na self-contained group yake. Sasa hivi yeye ana perform live. Hii habari ya kwenda na DJ wako unaweka flash disk, unaweka CD, haya mambo yamepitwa na wakati, Nelson. If you are serious, you want to go on an international level, on an international arenas, we should try putting up our socks. Tuache mbambamba hizi. Haya mambo tuendelee huku kubongo kwenye mitandao ya kijingajinga hii na nini, watu wanaopenda umbea, lakini tunaposema sasa tunaenda on an international stage, tuache hizi tofauti zetu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mimi nakwambia Nelson, wewe nikisikiza Diamond, nikamsikiza Alikiba na wasanii wa nyumbani, kama wangeunganisha forces zao, hakuna cha Burna Boy, hakuna cha nani, hakuna cha mtu yoyote. Wabongo bwana hapa, wabongo Afrika hapa, mziki huko Kongo na huko Tanzania hapa. Wengine wote wanachukua influences za watu wa nje tu. Hiyo high life yenyewe ukiangalia asili yake ni Marekani, lakini mziki wetu sisi hapa asili yake wa Manyema, wa kutoka chini huku Kongo. Unanielewa? Kwa nini mziki wa Kongo leo umefunika art form zote duniani? Why? Sasa kinachotufanya sisi tusifike level zile, na tutabaki hapa hapo kuwaimbia watu Shinyanga, Mtwara, Kilwa na nini, lakini hatuwezi kufika on international level kwa sababu hatutaki sisi kuungana pamoja. Tungeungana pamoja, tukachukua kivungo chetu cha mtozi, tukaweka sounds ambazo hazijawahi kuonekana popote pale pengine, ndio tutakapoanza kutoboa.
Ameandika Roma, nilikuwa nasoma baada ya mjadala wa Rema kwamba waandishi wanajaribu kumkompea msanii wa Kitanzania na performance ya Rema, kana kwamba hakupendezwa na kile ambacho watu wamejaribu kusema wasanii wa Kitanzania wajaribu kufanya hiki kitu Rema anachofanya. Akaenda mbali akasema, kwa nini waandishi wao hawako backstage wakimhoji La Pulga, yani Lionel Messi wakati anapewa tuzo, wajaribu waone kama ni rahisi. Alikuwa kama ukitazama ni kama
Nimesikia hizo comments na nini, tunarudi kule kule mwanzo. Tukianza kumtafuta mchawi kwenye matatizo yetu, hatuwezi tukasolve problem. Kwa nini unamlinganisha Rema na wao wengine? Mimi binafsi siwezi kumlinganisha Rema na wasanii wa kwetu, au nikawalaumu wasanii wa kwetu kwa nini hawajafigana na Rema. Hapo ni kuficha ukweli. Wasanii wa kwetu hawawezi kufika kule kwa sababu hizi nilizozitaja pale pale. Kama umefuatilia baada ya ile show ya Rema, umeangalia, umeona Burna Boy alichokicomment, umeona kina Rugo alichokicomment, wamemmaliza yule, wamemwaga chini, au amesema umetupa heshima.
Yes.
Kama una expect angepata ile chance Alikiba au Diamond, Alikiba angeposti anasema mzee wewe Simba umetuheshimisha, unalitegemea lingetoka Tanzania hapa?
Diamond aliperform kwenye finali za CAF.
Hujajibu swali langu kwanza.
Mambo ya timu hapo nazungumza.
Ndio ninachosema. Kwa hiyo usiwezi kumlinganisha Rema.